Katika jina la Yesu. Wakati huu unajiuliza maswali, ni nani atakayekuja kukutetea? Endelea kuomba na kutafuta uso wa Bwana, maana saa usiozani kufumba na kufumbua, ghafla utashangaa jiwe limeondoka na wewe unapata mlango wa kupenya katika jina la Yesu. Na ndio maana nimekuja mahali hapa, Mungu amenipa kibali katika siku hii na wiki hii, tuhakikishe tunaomba kila jiwe lililokaa kwenye malango yetu, linalotuzuia kubarikiwa, linalotuzuia kufanikiwa, linalotuzuia kuendelea, litaondoka katika jina la Yesu Kristo. Wangapi wananielewa asubuhi ya leo? Ningesikia makofi na vigelegele. Nami nakuombea kwa jina la Yesu. Bwana aliyewasaidia wale wa mama akakusaidia na wewe kwa jina la Yesu. Bwana aliyeliondoa lile jiwe kubwa akaondoa na hilo jiwe kwako kwa jina la Yesu. Kama ni ugonjwa ukaondoke, kama ni madeni yakaondoke, kama umaskini ukaondoke, kama shida zikaondoke, kama changamoto kubwa ambazo ziko kinyume na uwezo wako zikaondolewe kwa jina la Yesu. Nami namwamini Jehova aliyenituma mahali hapa, kuna mawe yanakuja kuondoka katika jina la Yesu. Kama unaamini, ningesikia makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari mawe kuondolewa? Uko tayari kuondoa mawe ya asubuhi ya leo? Nami nataka nikuambie yako mawe yataondoka wiki hii katika jina la Yesu Kristo. Hata kama wamesema ya kwamba tumewawekea ni makubwa kuliko uwezo wao, yuko Jehova mwenye uwezo kuliko mawe aliyotuwekea kwa jina la Yesu. Yuko Jehova mwenye uwezo kuliko matatizo tuliyokuwa nayo. Yuko Jehova mwenye uwezo kuliko madeni tuliyokuwa nayo. Yuko Jehova mwenye uwezo kuliko shida. Mama yangu, nikutie moyo asubuhi ya leo. Yuko Jehova anaenda kukutetea hapa. Yuko Jehova anaenda kupigania hapa. Yuko Jehova anaenda kukuponya hapa. Yuko Jehova anaenda kukusaidia. Pokea huo msaada kwa jina la Yesu. Haleluya! Nami nataka nikwambie, kama ulikuwa huoni mpenyo, utaanza kuona mpenyo wiki hii kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa hauoni njia, iko Bwana njia ataifanya kwa ajili yako, na utafika mahali ulipokusudia katika jina la Yesu. Na chochote ambacho